Bro, acha kuuma masikio. Naomba ndio maze. Acha kuumana. Acha kuumana maze.
Unanijua wewe, unanijua.
Mnauana.
Nitakunyonga.
Eh bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL and guys, thank you so much for the support pale. Unaendelea kunifanyia pale YouTube. Unajua sasa hivi tunaelekea 60,000 subscribers. Kindly make it 200,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Kama kawaida, mkiniona hapa nipo kwenye nyumba ya Max. Max brother yake Calvo, chali yake nikumbushe jina.
Ann.
Chali yake Ann anayekula kijana anayekula Anita, huyu anaitwa Ann na yule mwingine ni Anita, ama aliconfuse majina hapo, sijui itakuwaje. Anyway guys, kufikia hapa sasa hivi huyu Ann sasa alinipigia simu akaniambia nataka kuongea nami kidogo, na ukiangalia hapa Max amejilaza tu kwa kitanda, sijui shida ipo wapi. Nimejaribu kumuita nisalimia, akanigotea tu hivi like hakuwa anataka nikuje kwake, lakini guys I have to do this and that and that ndo tujue mambo yanakwaje, au sio? Kama kawaida pale nyuma niko na director wangu hapa anajulikana kama Rizzy P. Na smile akisikia hilo jina jamani. Kama kawaida niko na director wangu hapa anajulikana kama Rizzy P, anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Fikeni pale subscribe kwa channel yake, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So sijui nianzie wapi tumalizie wapi, lakini itabidi tumeanza. Mambo vipi Ann?
Poa.
No, naomba ukaribie kidogo. Uko sawa?
Eh, niko poa.
Mbona ulipigia simu?
Nilikuwa nataka ukuje tuongee.
Ndio hiyo mimi sasa.
Tuongee na Max.
Max.
Max. Hebu amka hapo.
Tena si babe.
Toka hapo haraka. Kuja hapa.
Dictator.
Akuja hapa haraka.
Si unajua nasikia uchungu.
Amka. Amka.
Tunasikia uchungu.
Nasikia uchungu. Sasa ndo unasikia uchungu.
Bro, huwezi valia longi ama short?
Wa, siwezi.
Eh?
Siwezi vaa hadi short.
Sema walai.
Hadi boxer siwezi. Si unaona venye my dick imekuwa big.
Oh my days, at nini?
Venye my nini imekuwa big.
My nini?
My dick.
Wa, pole maze, swai rudia.
Walai, bibi ya mtu is a poison.
Sano goes on, eh?
Mi naumia.
Kuja hapa. Amke.
Sikuje unipe support.
Amka venye unaamkanga. Pole pole.
Mazee. Wanaita msiba wa kujitakia hauna kilio jamani.
Alitaka kucheza na bibi za wenyewe.
So like huwezi move, like kuna vile una feel like
Hata siwezi tembea. Hata kwenda choo ni shida.
Na unaenda haja ndogo like kuna vile unaenda kwa urahisi ama inakuwaje?
Wa, haja ndogo ni shida. Kutembea ni shida. Yaani mi hata sitokangi kwa bed. Nashinda tu kwa bed.
Ako hapa ako sawa?
Eh, ako sawa.
Max, umekuwa vizuri long time?
Mi naumia for real, naumia. Naumia, sijui nini ilinituma kwa ndugu ya bibi ya brother yangu. Hii shida napitia bibi ya mtu mi nitakuwa na avoid tu. Wa.
We.
Hebu akuja akae hapa. Acha nimshikilie. Leta kamera yangu nishike vizuri.
Mumia like hadi kwani ulikanyagwa nini? Mazee. Woo! Nakaa mkubwa man.
Imefura. Alafu natoanga usiku vitu kama nini mzaa.
We.
Ni pain, ni pain. Hata vile nimekaa hivi sisikii poa.
Nani alikwambia ucheze na bibi wa wenyewe?
Hata vile nimekaa hivi siko poa.
Nasikia unaumwa. Like kuna ka support nikusongea kidogo hivi.
Nikae somehow nimesland at least nisiifinye.
We? Pole bro mazee. Unajua me I'm just like nicheke nilie, so what should I do? After all this is a mistake, right?
Ni mistake na nakubali. Na nimejaribu hata kutafuta pesa marafiki zangu.
Leo ni siku ya ngapi?
Leo ndio siku ya tatu.
Leo ni siku ya mwisho.
Leo ndio siku ya mwisho. Kesho nilisikia Calvo akisema anaweza nifanyia kitu mbaya.
So you are ready for anything.
Heri hadi nikufe. Wow.
Shit.
For real. Mimi nataka hata ikiwezekana unipeleke kwa kaburi ya my father and mom, at least niwaongeleshe ndio nikikuwa wazimu nikuwa nishawaongelesha tu. Juu uchungu nasikia,
So like unataka nikupeleke penye walizikwa?
nipeleke tuko niwaambie my last words. Juu najua by kesho mi hadi sitakuwa najielewa. Juu Calvo venye aliongea na mimi sahii sina pesa.
Have you tried to talk to your mom maybe, and to your brother maybe? Kuna vile anaweza kusikiza, yani alegeze kamba.
Wapi? Nilimpigia simu akanisnob.
Hakupick call.
Anapika ananiambia uko na pesa, anamwambia sina, sijapata pesa nini.
So the only thing nataka ni pesa tu.
Anataka tu pesa yake, vitu vingine hataki, hata hataki nikimuongelesha.
Utaongelesha aje maiti like ashaaga dunia mzazi wako, babako na mama vile ambavyo umesema.
Niwaongeleshe tu, najua watanisikia juu I'm in pain manze, mi naumia hadi nikufe tu.
Walizikwa wapi?
Lang'ata, wako Lang'ata, both my mom and dad.
Tutaongelesha aje watu ambao wamekufa? Ladies and gentlemen, is this man in his right mind like, yeah?
Juu hawakuwa hai, hata tu niwaongeleshe niwaambie my bro Calvo amenitesa for real. Hata kama ni pesa yake nilitumia, hafai kunifanyia hivi. Man, I'm in pain, naumia for real. Kwenda choo ni shida, siwezi tembea, na nataka nitafute pesa, nitafutaje pesa nikiwa hivi?
Yenyewe umefura bro. What?
Unakumbuka hata nilikuja kumwomba msamaha nikiwa na wewe. Venye alinipiga akanifukuza, aliniongezea bado pain. Mi hadi sijui what I'm doing in this world.
So what will you do bro? Juu your brother demand pesa vibaya sana, that's the only thing. Like kama hakuna hela, nothing else will be done.
For now mi pesa nimetry kuraise, niko tu na 20 na ni kidogo sana kwa hiyo pesa yake.
20 what?
20K.
20,000. Na hizo umetoa wapi bro?
Kukopa mabeshte, loans. Na nikijaribu kumwambia hiyo pesa niko nayo ananiambia niongezee ijae, hataki pesa nusu nusu.
So ni how much anahitaji sasa hivi?
Kutoka kwa mia nataka 135.
1000. Na kwa Anita?
Anita ni the rest of the money, Anita ndio alichukua vitu zangu.
So like Anita anafaa kulipa mamita kadhaa hapo. Like 1 million at tuseme 1 million at kitu 300,000.
Nafaa alipe hiyo pesa ingine.
This must be a lesson, like ladies and gentlemen, kama wewe ni yule mtu ambao unapenda kula hela za watu ambao wako majuu, unajua ile kazi ambayo wanafanya pale labda hujui ni kazi aina gani. So wajua, I think mshapata mafunzo na for this reason hufai kucheza hiyo design.
Mi hata niko na lesson.
Na kuna mwingine pale alinipigia simu anatoka Qatar na kuna mwingine wa Saudi Arabia. So guys, keep on subscribing, tuitegee pale tuingoje tuone yao itakuwa gone right ama itakuwa gone wrong. Juu hiyo nitamsanitize akiwa pale airport. Sijui kitakuwaje.
Wow. Uchungu, uchungu.
Pale utakuwa poa, ulienda hospitali?
Hospitali unaenda unapewa dawa hazi work out, unapaka dawa haifanyi kitu. I think Calvo tu ndio anaweza do shit yake.
Uweze jaribu kukaa upright bro?
Siezi hadi, hata siezi. Siezi juu nitaifinya. Huku juu nasikia uchungu kwa balls, ni kaa balls pia zimevimba.
Uwe.
The head iko painful, iko red tu. Mi niko na pain bro.
We, pole bro.
Mi chenye tu utanisaidia nacho nipeleke tu kwa kaburi ya my mom, nimwambie tu what napitia. Juu najua by the next day mi hadi sitakuwa najielewa. Juu Calvo venye aliongea alikuwa serious about it. Yeah.
Well, unajua kitu uta request, whatever you request is what I'll do. Nitakupeleka huku vile ambavyo umesema, labda usije ukasema PL alikataa kufanya hili na lile, labda lingenisaidia au sio?
Na umeongea Calvo wewe mwenyewe onekana unanisaidia.
Calvo nishajaribu kumuongelesha. Alikataa katakata, hakuna jambo ambalo atafanya juu anaona akifungiwa nyumba hii end month. Anaona akifungiwa nyumba.
Na pesa zake sijapata zote. Manze dunia imenigeukia.
Itakuwa noma. Mambo vipi Ann? Hebu niambie, wewe ndio ulikuwa umeniita hapa, naona Max analia shida hapa pia.
Shida yake ni yeye ameitaka. Kazi yake ni kulala na mabibi za wenyewe.
Si kupenda kwangu
Nani alikwambia ulale na bibi ya wenyewe?
anielewe ni feelings.
Nalala kwa hii bed na wewe. Mimi niko na feelings na hakuna venye unaweza nisaidia. Na siwezi enda kudate maboy wengine nje na uko hapa.
Si unaona hali yangu sasa nitafanya nini?
Hali yako nini? Ni mimi nilikutuma. Nilikutuma.
Si tumejaribu hadi kwenda kwa hosi si uko poa. And Brighton pia I think nafaa nirudi kwa bed juu hapa siko comfortable at all. Nasikia uchungu huku chini ni kaa balls nazifinya.
Wakati ulikuwa unaingiza hiyo kitu huko unasikia uchungu.
Manze sikupenda kwangu.
Sasa ndio unasikia uchungu.
Sikupenda kwangu.
Nikupenda kwa nani? Na ni wewe ulitaka.
Haikuwa hadi sikuwa nataka.
Ungeambia huyo demo ulali na yeye, ungekuwa hivi sahii?
Nilijipata tu.
Ungekuwa hivyo?
Najutia, najutia. Najutia mbona niliingia huko.
Unajutia.
Like my bro ananifanyia vibaya.
Anakufanyia vibaya na ni wewe ulitaka.
Ananifanyia vibaya for real. Juu hata kama ni bibi yake, mi bado ni damu yake.
Wewe ni damu yake ndo ulale na bibi yake, si ndio?
I'm sorry yani, sikupenda kwangu. Haikuwa nia yangu, nilijipata tu. Tunaelewa wanaume.
Ha, wanaume
Alafu huyo msichana tena alikuwa tempting.
haungeweza kuningojea nirudi tena kwa kitanda yangu yetu. Unafanya vitu zako na huyo demu wa wenyewe.
Pia wewe hizo siku ulikuwa unanibondea, unaninyamazia.
Nilikuwa nakunyamazia aje?
Unaniumiza.
Huoni venye umenikosea, ndio maana unaenda alafu unaenda kudinyana huko nje. Yaani unaona venye umenikosea hivi, alafu unaniongelesha vibaya, kazi yako ni kwenda kudinyana na mademu wa wenyewe.
Hata wewe usielewe, ulikuwa unaniacha hivyo kwa nyumba unaenda.
Nilikuwa nakuachaje? Nilikuwa nakuachaje?
Unaniumiza kidonda. Nini sasa unaniumiza? Si unajua tu naumia.
Si ni wewe ulitaka? Si ni wewe ulitaka? Mimi nilikutuma.
Unaniumiza bana.
Nakuumiza nini?
Unataka isipone ama pia wewe umetumwa.
Wewe kwenda.
Sina na mimi. Brighton mnaniumiza, ananipiga kwa kidonda.
Na nitakupiga tena.
Sasa ndio unajua hizo siku ulikuwa unaniachanisha hivyo unaenda huko.
Usiongee vibaya.
Usinipige tena.
Hey.
Wa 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 wa. Brighton. Nikianza kutoa uzaa.
Una feel?
Wa wa wa.
Nimesikia smell mazi. Kwani umeoza bro?
Ameniumiza, ameniumiza.
Shit, guy.
Nikaa amepiga the boils.
Na nitakuumiza tena.
Wa.
Mazi nimefeel.
Hivyo ndo ulitaka.
Nimenusa hiyo nini.
So nisaidie kiasi at least.
Hadi umbebe mchukue kwa kitanda.
We.
Akafanya aje?
Aki naumia babe, nisaidie.
Ukafanya aje kwa kitanda?
Si wewe umeniumiza. Si unajua tu shida yangu.
Nimekuumiza juu ya ile ujinga uko nayo.
Si unajua tu shida.
Ile shida uko, ile ujinga uko nayo ndo maana nimekuumiza na nitaendelea kukuumiza.
Unaniumizia nini? Si uniache nina maisha.
Na usiongee vibaya, sawa? Usiongee vibaya. Wewe unanisikia?
Unaniumiza.
Usiongee vibaya.
Pole basi, pole.
He.
We? Sasa mtaki nikaa hapa kwenu, mmekuja kupigana nikiwa.
Aya, unaniumiza. Brighton naumia.
Huko unaweza tosheka na kitu moja hadi uende mabibi za wenyewe wewe.
Unaniumiza shida na mimi.
Ameniumiza tayari. Mimi hadi siko poa.
We? Hata ni mbona namwekelea penye ameumia.
Na nitamwekelea tena. Wewe nakuuliza ni nini sijai kupea? Eh?
Pia ulikuwa unanipick.
Nimewahi kukosea mimi?
Pia ulikuwa unanicheat.
Nilikuwa na kucheat wapi?
So unakumbuka Jemo? Jemo, unakumbuka Jemo ule boy?
Nilikuwa na kucheat wapi? Na nani?
Unakumbuka Jemo ule boy?
Mimi nilikucheat mimi.
Si ndio? Tena na mimi, ulinicheat na Jemo afu unaniambia hapa nisiende cheza cheza nje.
Nilikucheat wapi? Saa ngapi? Mimi nimewahi kucheat. Ni nini?
Ukumbuki ile siku nikishika simu yako nikaona.
Ni nini haunipei hadi nikucheat?
Ukumbuki ile siku nikishika simu yako nikaona una chat chat hapa na Deno. Kazi yako hapa ni kuniumiza hapa na hadi ulikuwa unani.
Nilichat naye na nikakuumiza.
Bro, acha kumuuma masikio. Unauma deo maze. Acha kuumana. Ai. Acha kuumana maze.
Unaniona wewe, unanijua?
Mnauana.
Nitakunyonga, nitakunyonga. Unasikia wewe?
Wallahi mimi nitaondoka niwaache.
Nitakuumiza. Nitakuumiza wewe.
Acheni kunyongana wallahi. Ai.
Nitakupiga wewe.
Wallahi mimi nitawaacha hapa. Sasa like kama
Udemoni naumia bado ananiumiza.
hebu nione penye amekuuma. Shit maze. Yeah. Bro umemuuma maze.
Pia ananiplay na ananiambia ambia hapa nini, anakuja kuniumiza pia naumia. Chana na mimi tu.
We. Sizikalia kitanda wenyewe. Acha. Acha nitafute kiti hapa nikalie. Cheki niwaambie guys. Eh? Sasa mkianza kuumizana, Max unauma demu, demu anakunyonga na anakupiga kwa kidonda, so tutasaidiana aje nyinyi walai?
Yeye ndio anataka tupigane pigane hapa.
Eh? Ai. We?
Ajui vile nasikia uchungu, kazi yake ni kuniletea hapa stress tu zingine.
Na usiongee vibaya, sawa?
Lakini umemuuma mazee. We?
Ndio apate adabu. Yeye anaona anaumia anakuja kunipiga pia naumia. Ana akili ama.
So mnaishi pamoja bado like mnadozu kwa hii bed nyinyi wawili.
Ndio. Lakini kila siku kunisumbua, kila siku kunisumbua. Hata aende.
Nakusumbua juu ya ujinga yenye umefanya.
Oh, nini nimeumia unanisumbua kila siku kunisumbua.
Umeumia nini? Na hujaumia bado.
Huo ni uchungu unapitia.
Haujaumia. Haujaumia. Unafaa uumie kabisa.
Bright, bright.
Mazee hii uzaa inanuka. Phew. Sasa utafanya aje? Like ukienda usi unapewa tu madawa peke yake, hakuna kitu kingine wanakupea.
Madawa zenye hazinisaidii na painkillers napewa za kupaka, nakuja napaka hazifanyi kitu, yuko tu the same, the same uchungu yenye nasikia bado nasikia. Bibi ya mtu wanzee, is a no go zone.
Juu huko unaweza tosheka na mimi.
Wah, manze uchungu nahisi Bright. Kwanza venye huyu dem amenipiga.
We. Hata Anna hujaniambia kitu umeniitia. Mimi I'm just worried like umeniita kuja kupigana.
Mimi nataka aende, atoke hapa aende.
Nitoke niende kwangu?
Tutashinda hapa tumeshinda tumesumbuana.
Mimi nitoke? Wewe ndo utatoka uende kwa huyo demu ulikuwa unalala naye hapa.
Si hapa ni kwangu.
Kwako. Sawa. Tuone kati yangu na wewe nani ataenda.
Upange vitu zako uende. Utashinda hapo unanipiga unaniumiza umiza penye naumia.
Siendi, siendi, hakuna mahali naenda.
Sasa utabaki hapo unipige pige.
Siendi, nitakupiga eh. Na hakuna kitu utafanya.
Wa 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 wa. Manze uchungu nahisi.
Huyu boy hakuna kitu simpeangi huyu. Ananiambia niende. Hakuna mahali naenda.
So life yenu sasa itakuwa aje vile mmefikishana hapo? Unajua mimi siwaelewi penye mnaelekea.
Aende atoke hapa.
Hakuna mahali naenda.
Aniachie life yangu.
Wewe ndo utoke uende. Kazi yako hapa ni kulala na mabibi wa wenyewe.
Sipo ulikuwa unaniplay.
Usionge.
Mimi nitakuumiza wewe.
Pia mimi nakuumiza.
Nitakuumiza.
Nirudishe kwa bed.
Shoka bed kwani mimi mzuri.
Bright mwambie nipeleke kwa bed.
Huyu ni bibi yako ama ni manzi yako, wewe ongea naye.
Mwenyewe anaona
Nangoja mmalize hizo story zenu mniambie mmeniitia nini. You next time kama mnaniita mnakuja kupigana sitakuja. That is the fact. You like sijakuja hapa, I thought ni something important tutakuja kusolve. Kama ni kupigana mnaumana masikio tukiwa ni aibu maze.
Tulikuwa tu solve, si unaona hata ni yeye anaongea vibaya.
So mlikuwa msolve hii story. Wewe ndio umeniita by the way. Hebu niambie what we should do exactly.
Nilikuwa nimekuita tukuje tuongee, tujue venye hii kitu itakuwa. Juu saa hivi venye yako anisaidii.
Ah, manze Bright manze. Wah.
We?
Ah, manze bibi ya mtu is a no goes on.
Aha. Ana kusikiza.
Anisaidii.
So like you want to solve.
Tunalala hiyo kitanda ni kama watu hawajuani.
Unamaanisha aje?
Aende. Mi hadi sikutaki.
Afulfill vitu zenye nataka na usiniambie niende, hakuna mahali naenda.
Na mi sikutaki. Wewe chukua vitu zako uende. Utashinda hapo unanisumbua sumbua.
Unasikia venye anaongea matope. Na ni wewe ulimess.
Bright ulikuwa umekuja huku udem aende. Apange vitu zake aende.
Hakuna mahali naenda.
So wewe una expect nikuje hapa ndo mfukuze ama ulikuwa umepangaje?
Divorce aende.
Divorce.
Mi simtaki.
Hakuna mahali naenda. Hapa ni kwangu, hakuna mahali naenda.
So nikiwa wazimu utakuwa na mimi?
Hakuna mahali naenda. It's either wewe uende ama ukufe.
Wah, utaka pia nikufe? Wewe na brother yangu ni kama mko na deal moja.
Ulitumwa? Wewe ulitumwa ufanyie bibi za wenyewe hivyo? Ni nini utoshekangi?
Pia unaniplay na unaniambia hapa nitulie.
Na kuplay wapi na kuplay na nani na hujai niambia hizo siku zote na kuplay.
Ukumbuki hiyo text ya Jemo?
Acha kunikumbusha msichana.
Hebu tuelezee hiyo story ya Jemo tujue ni aje.
Mi hata sijui anaongelelea, mi sijui anaongelelea nani.
Kumbe pia wewe ni cheater.
Jemo ni boy fulani alikuwa anakatia udem. Sasa siku moja nimepitia text zao naona I love you ati come for a date nini.
Mimi.
Si ndio? Umemsave save na emoji za lava hapa na mimi umenisave too much.
Ulimuulizanga immediately ama ulienda ukanyamaza mpaka wa leo?
Ah, iliniuma nikanyamazia. Wanaume unajua tusemangi vitu jasho.
Mbona hukuniambia hiyo time? Mbona hukuniambia?
Si pia mimi naenda kucheza nje na ndio nikapatana na hii shida yote.
Ni ujinga yako kula kula madem tu. Mimi kuna mahali uliona tulikulana hata kama alikuwa ananikatia.
Hizo madate zenu kwani mlikuwa mnaenda kufanya nini?
Watu wakienda date wanaenda kukulana.
Si ndio?
Mi hakuna kucheat, nimewahi cheat hapa. Wewe acha kulenga story yako.
Huku kwanza umeniumiza, nasikia huku chungu, huku chini.
Nitakuumiza tena.
Ah! Pole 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 pole, usiniumize.
Nitakuumiza tena.
Wah, Bright, sijui nitafanya nini. Si unitafutie painkillers zangu. Hmm?
Nani akutafutie?
Nitafutie painkillers tafadhali.
Demu ulilala naye akuja akutafutie.
Basi nirudishe kwa bed. Hmm?
Nikurudishe kwa bed ukafanye? Ndio upake pake hizo mavitu zako hapo kwa bed, si ndio? Eh?
We?
Sasa nitafanya nini? Nipe tissue nijipanguze. Ama nipe ile kitambaa. Mara sijui naongea nini wewe na hapo unisaidie. Si unipe hadi tissue nijipanguze ama nipeleke kwa bed.
Hivyo ndio unaombanga vitu.
Ushaniboa hadi.
Nimekuboa toka uende. Ni nini unafanya hapa?
Bright, pia kesho manzee We make sure tu nimeenda kwa my fathers na my mama penye walizikwa, niwaambie what I'm going through. Nione kama hata Calvo anaweza kama niokoe ama akae vile hadi anataka.
By that guys, before muende mbali, just to solve this story yenu kwanza. Max, unafaa ku apologize ulikuwa umecheat manzi yako. So I think that is the only thing you can do ndo mrudiane pamoja. Unajua kuwa kwa nyumba moja na mko na issues haileti shangwe, au sio? So the only thing you gonna do ni just confess ulikosa. Kama ni kungoja vile manzi yako anasema ya kwamba pia yeye ako na kutu. Apologize, mwambie ukipona utamshughulikia. Lakini design unaongea ni kama wewe pia unatamani kucheat, eh?
Mi hakuna kucheat, nitacheat. Yeah. Mi siwezi kuwa fisi kaa yeye.
Fisi ndio unaniambia sasa unaweza niacha.
Eh, kwani kama ufanyi venye nataka unadhani naweza endelea kukaa na wewe?
So unataka nifanye nini? Nikufanyie nini unaona venye niko sahi? Sahi siwezi hadi kutosheleza, si unaona venye niko?
Wewe hebu nyamaza.
Nikuombe msamaha, hapo unitekea ama utafanya nini?
Unangoja?
Nipeleke kwa bed basi. Ulifikiria ukiniplay na Jemo sitajua? Ah, ulikuwa unafikiria?
Hiyo ndo kusolve kweli mambo na Jemo imetokea wapi bro?
Si ndo namshangaa sijui anaongelelea stori za Jemo wapi.
Sio ndio boy mwenye alikuwa ananicheza na yeye.
Nilikuwa na kucheza na yeye mimi.
Ulikuwa unacheza na Jemo, kwani sijui?
Mimi nimewahi kucheza na Jemo mimi.
Eh, kwani nadanganya?
Wapi? Uliona tu text, uliona tu text peke yake.
Naweza ongea kitu sijajua. Naweza ongea kitu sijajua kwani na usinishike. Ah!
Uliona tu text na hakuna kitu nilifanya na yeye.
Oh, ah, wewe usiniambie kitu kwani mimi sijui, sikuwa hizo text.
Text ni nini?
Kutumia na kutumia na emoji za love.
Text ni nini wewe? Text ni nini? Unajua naweza kuua, naweza kuua wewe, naweza kuua, sawa?
Ah, unaniumiza, unaniumiza. Ah, si uniue kwa unataka.
Naweza kuua, sawa?
Ah!
Naweza kunyonga nikumalize.
Ah! Mnyonge uniue, kwani unaongoja nini? Ah.
Huyu msee mimi naweza mdunga hata kisu huyu, sawa wewe?
Si unidunge, si unidunge, kwani nafikiria naogopa.
Usiongee vibaya, sawa?
Hata siku zangu za kuishi zimeisha. Ah.
Mimi naweza maliza huyu mtu bwana.
Nimalize nini unashinda ukiambia hapa?
Unaongea vibaya na ni wewe ulinikosea.
Si uniue ukitaka.
Sikia venye anaongea.
Niue ukitaka, kwani nafikiria nitashinda hapa nimekubembeleza usiniue. Na kila saa unaniumiza.
After hizo vitu zote nimefanya kwa hii nyumba. Hizo vitu zote nimefanya kwa hii nyumba. Hii ni nini unanitishia nayo hii?
Nda huko. Ah!
Eh?
Ah, usiniumize tena, achana na mimi. Ah.
Wewe unajua wewe
Achana na mimi, yes, uniue ukitaka. Kazi yako ni kuongea na wanaume wengine huku.
naweza kuua na hakuna kitu utanifanyia, sawa? Hakuna kitu utanifanyia. Niambie story ya Jemo tena.
Sio ndio boy mwe mna date. So enda kwa Jemo saa hii.
Tuna date na yeye.
Enda kwa Jemo, toka hapa.
Tuna date na Jemo. Nilibuy vitu na Jemo. Eh?
Ni na nini mlikuwa mnatextiana hapo?
Mimi nitaua msee wallahi. Wewe unataka nikumalize
Ah!
Eka kisu chini wallahi.
wewe?
Pole pole pole
Unataka nikumalize?
Ngoja, ngoja, ngoja.
pole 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 pole
Hebu leta hiyo kisu tafadhali.
Huyu msee ananibo.
pole pole pole
Acha kumpoint na kisu wallahi.
Naweza hata dunga hii kitu yako, unasikia wewe?
pole pole. Ah! Pole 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 pole
Ann.
Usicheze na mimi, sawa?
Acha hizo wallahi.
pole pole pole
Max.
We.
pole pole pole. Mimi hadi sina ah!
Mi hata wewe naweza kudunga, sawa?
Au sio hivyo basi.
Pole.
Tulia. Nimekuita hapa tu solve vitu alafu angalia venye ananifanyia.
I'm sorry.
Kama mmeanza kubebania mavisu, unajua si njia fresh.
Pole, samahani.
Hebu nisaidie kisu tafadhali.
Huyu msee naweza mmaliza mimi.
Yaani unabeba kisu live on camera uogopi? Like hata ukifanya hivyo mtu anaweza taka akuchukulie sheria na ufungwe.
Wewe ni shida napitia na bado unanibebea kisu.
Naweza mmaliza huyu. Tumtoe kwa hii dunia mapema. Aache kusumbua watu.
Hebu nisaidie hiyo kisu tafadhali. Nataka kucommit murder sasa tukiangalia na ni live on camera. Uogopi?
Nini naogopa huyu mtu hata wewe.
Ah, pole pole, mimi hadi sina shida na wewe, pole.
Hebu nisaidie na hiyo kisu tafadhali.
Sina shida.
So ulienda ukamsharpenia hii kisu? So Ann unaniita kwako alafu pia mimi unataka kunidunga, sio?
Nimekuita tu solve vitu alafu huyu msee anaanza vitu zake hapa.
Unataka kunidunga kisu na unaona vitu napitia.
Unafaa uniombe msamaha, achana stori za visu.
The only thing I'm gonna do, huja react poa wala huja behave poa, and I have to go because I won't, sitakubali kitu kama hii. Asante kwa kuniita. Director, tuende.
Pia kesho utanipeleka kwa my bro.
Utanibebea kisu hiyo design na unaniita. Alafu anza nitakupigia simu bro. Udem ame misbehave design nyingine. Yaani unaniita kwako alafu anza kunibebea kisu one. Sawa.
Na nilikwambia
Ya siku yako itafika tu.
nilikwambia.
Your day is coming. So ladies and gentlemen, vile ambavyo umeona, Anna alinipigia simu akaniambia nije kwake pale, kuna mambo ambayo alikuwa anataka kusolve na Max before mambo yaende mrama pale. Mimi nikamchukulia kama mtu mzima, nikaja kwake pale, kumbe akona nia zake pale. Unajua wamekosana na mpenzi wake Max pale. Ndiye mwenyewe anasema ya kwamba kuna kutu, yani wanalala Max pale na hakuna kitu ambacho anamsaidia, yani amtoshelezi wala ampei. Na unaelewa station ya Max sasa hivi amefura, yani ni mkubwa sana pale chini. So sijui itakuwaje, unaona amekasirika kiasi cha kwamba yani pia anataka kunidunga kisu as if nimemkosea. Imebidi nimetoka pale, ladies and gentlemen. Ukiona red flag unafaa kujiondoa pale, labda unaweza pata hujui kitu mtu au ama labda hujui kila kitu ambacho mtu anakula mazee, si ndio? Life is very important. So nimetoka hapo, nataka kuteremka hivi. The only thing I will tell you guys, and share subscribe to my channel to 300,000 subscribers. Na kama video imekubamba pale, imekupa mafunzo ambayo unafaa kuonyesha watu wengine pale, share widely, comment, like, ndio ifikie watu wengi pale wapate mafunzo. Unajua kucheat kwenye mapenzi si jambo fresh, au sio? Anyway, keep on subscribing, tupatane kwa wakati mwingine pale. Mwenyezi Mungu atujalia. Kwaherini kwa sasa.